Asante Mungu wa haki, asante kwa neema ambayo umeiachilia siku hii ya leo. Asante kwa ajili ya neema yako, asante kwa ajili ya nguvu zako ambazo zimetufunika mahali hapa, ukatuuishe kupitia neno lako, ukatutegemeze kupitia neno lako. Amen. Salimia jirani yako ukiwa unaketi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kabla sijaanza neno, naomba leo nimekuja na mgeni mkuu wetu wa idara ya fedha ya huduma ya Reality. Ni mtu muhimu sana kwetu huyu. Bwana Yesu asifiwe. Anaitwa Mr. Alpha Ayo. Naomba usimame. Huyu ni mkuu wetu wa idara ya fedha kule makao makuu Reality Dar es Salaam. Amen. Haya, tunaingia kwenye somo letu la uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Na leo naomba unisikilize kwa makini zaidi. Amen. Isaya sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza.
Isaya sura ya 5 kuanzia mstari wa kwanza. Neno la Mungu linasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Akafanya handaki kulizunguka pande zote, akatoa mawe yake, akapanda ndani yake mizabibu ulio mzuri. Akajenga mnara katikati yake, akachimba shinikizo ndani yake, akatumaini ya kuwa utazaa zabibu, nao ukazaa zabibu mwitu. Mstari wa 3. Na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasihi kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba langu la mizabibu nisiyoyatenda? Basi lilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Haya basi, sasa nitawaambieni nitakalolitenda shamba langu la mizabibu. Nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa. Nitabomoa ukuta wake, nalo litagawanywa. Nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miba. Nami nitayamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Kwa maana shamba la mizabibu la Bwana wa majeshi ndilo nyumba.
Shia baba, mwisho mstari wa 6. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaendelea na somo letu la uchumi, na lengo kubwa la somo hili ni Mungu kuondoa vizuizi vyote ambavyo vinazuia matokeo ya baraka zetu kwenye kazi za mikono yetu. Amen. Siku ya kwanza nilionyesha au nilikuelezea hazina kubwa ambayo Mungu ameiweka katika mioyo au katika moyo wa kila mtu kwa habari ya baraka zake za uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Sasa leo mwandishi wa kitabu hiki cha Isaya anasema, na nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari za shamba lake la mizabibu. Anaposema nimwimbie mpenzi wangu wimbo wa mpenzi wangu katika habari la shamba la mizabibu, anasema mpenzi wangu alikuwa na shamba la mizabibu kilimani penye kuzaa sana. Anaposema na nimwimbie, maana yake anaonesha uhusiano wa huyo mpenzi wake, anaonesha uhusiano wa huyo mpenzi wake kwa habari ya shamba lake la mizabibu, kwa habari ya kazi za mikono yake. Anasema huyu mpenzi wake huyu alikuwa na shamba la mizabibu. Maana yake huyu mpenzi wake alikuwa na shamba la mizabibu. Lakini ukiangalia anasema kilimani penye kuzaa sana. Anazungumza kwa habari ya kile ambacho Mungu amekiwekeza katika moyo wa mpenzi wake. Kwa kusoma tu mstari wa kwanza unaweza kuona hisia za huyu alikuwa anaeleza kwa habari ya mpenzi wake. Kwa kuwa ni mpenzi wake, unaweza ukaona hisia za ndani na za karibu. Anasema huyu mtu alikuwa na shughuli ya kufanya, au huyu mtu kuna kitu ambacho Mungu alikuwa amewekeza ndani yake kwa habari ya uchumi. Tunapozungumza hapa habari ya shamba la mizabibu, maana yake kuna kwa habari ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Ni kwa habari ya uchumi, lakini anaeleza mahali ambako hii uchumi ulipokuwa umewekwa. Uchumi huu ulikuwa unatenda kazi katika eneo la kilimani, maana yake katika eneo la mwinuko. Maana yake kila aliyekuwa anapita ilikuwa ni lazima aone hilo shamba la mizabibu, lazima aone shughuli ambazo zinafanywa na huyu mpenzi wake alikuwa anamuelezea kwa hisia. Maana yake huyu mtu location yake, location mahali pake palikuwa ni mahali pa juu kilimani. Maana yake palikuwa ni eneo ambalo lina potential kubwa sana kwa kile alichokuwa anakifanya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni sawa eneo lako liwe pale mlima Kilimanjaro kwenye geti la kwanza, alafu oda inatoka, hakuna atakayeweza kupanda mlima kama hajavaa jaketi la aina fulani, na hilo jaketi hautakiwi kuja nalo, ni lazima ulinunulie wapi? Kwenye entrance ya mlima Kilimanjaro. Maanake tutasema huyu mtu eneo lake la biashara liko mahali pa juu penye kufaa sana. Yaani haliko tu kilimani, bali liko mahali pa juu penye kufaa sana. Maana yake ni mahali ambako kila anayepita anapaona. Yaani kama ni kwenye ajira, eneo la kazi ambalo unawekwa ni eneo ambalo kila mtu anatamani aweze kukaa kwenye hiyo nafasi au aweze kukaa kwenye hilo eneo. Kwa hiyo ni eneo ambalo lilikuwa linasomeka, lakini aliishi tu kusomeka, linafaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo huyu mpenzi anayeelezwa kwa hisia, ukishaona neno mpenzi unajua kuna hisia. Kwa huyu anaeleza hizi habari, sincerely anaeleza kwa moyo wa mapenzi. Kwa hiyo ninaamini hakuongeza neno wala hakupunguza. Anazungumza kwa habari yamkini ni elimu ya kwamba ulichokisomea ni kitu ambacho kinafaa sana.
Kile unachokifanyia kazi ni kitu kinachofaa sana. Na nilikwambia mara ya kwanza wakati naanza kufundisha, kila mtu Mungu amewekeza vitu kwenye moyo wake. Kila mtu ana hazina yake. Na hiyo hazina ndio ambayo waga inamthibitisha mtu na kumtegemeza mtu. Huyu ana shamba la mizabibu, lakini shamba la mizabibu liko eneo lenye kufaa sana. Angekuwa ni mchimba madini ya Tanzanite, tungesema yuko Melelani, lakini hayuko tu Melelani, yuko kwenye eneo ambalo hakuna ambaye waga anachimba anakosa dhahabu. Are we in agreement? Tunaona mpaka hapo? Tunaona mpaka hapo? Yaani kama ni biashara ya mtumba, meza yake ipo kwenye interest. Kwa kila anayepita, beba beba 700 ya kwako hiyo, ondoka nayo, chukua hiyo, inafaa sana. Kwa kila anayepita lazima ataisikia hiyo sauti. Yaani kama ni duka liko kwenye eneo lenye kufaa sana, ndio shamba lako la mzabibu. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema akafanya handaki kulizunguka pande zote. Kwa alipoona ile eneo linafaa sana na lazima aweke shamba la mzabibu, akaanza kuchimba. Handaki ni lazima lichimbwe. Kwa hiyo akaanza kuchimba, akaanza kupatengeneza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu as far as you can see you can possess. Umbali unaoona ndio nguvu yako ya kumiliki. Kwa hiyo yeye alivyoona lile eneo kwa jicho lake, akuona kwa matokeo ya muda mfupi, aliangalia kwa matokeo ya muda mrefu. Kwa hiyo akasema ile eneo sitaliacha, ni lazima nichimbe na handaki. Kwa hiyo akaingia gharama ya kuchimba handaki. Chochote chenye kufaa kilichobeba utambulisho wako kwenye fedha, kilichobeba utambulisho wako kwenye fedha, kukitengeneza kina gharama sana, kina gharama sana. Wakati tunasoma, ukifika darasa la 7 tulikuwa tunaitwa elo. Kwa hiyo kuna wale ambao ni msuli pepa na kuna wale ambao ili wasome lazima wanye kawa chungu, na kuna wale ambao lazima wachukue maji kwenye nini, karai waweke. Anachimba handaki lake, anachimba, anachimba, anachimba handaki. Kuchimba handaki ni kufanya maandalizi. Hakuna maandalizi yaliyobeba identity ya mtu katika uchumi yaliyo mepesi. Hayo sio mafua ya kuku. Kuku anaumwa saa hizi, baadaye anapona. Anaumwa sasa hivi anakufa. Maandalizi yoyote yaliyobeba utambulisho wa mtu yana gharama. Anaamua kuingia gharama ya kuchimba. Anachimba handaki kwa sababu kuna hazina iliyofichwa gizani. Kwa hiyo pressure aliyokuwa nayo kwenye moyo, msukumo aliokuwa nao kwenye moyo ni kuhakikisha anakamilisha. Kwa hiyo anaingia expenses za kuchimba handaki. Biblia inasema akachimba handaki. Maana yake akachimba kwenda chini sana. Biblia inasema akatoa mawe yake. Maana yake ile eneo lilikuwa lina mawe sana. Pamoja kila aliyekuwa akiliangalia shamba lake analiona liko juu mlimani, mahali penye kufaa sana, lakini gharama aliyoitumia haikuwa nyepesi. Aliondoa mawe yote. Maana yake lile eneo lilikuwa halifai kwa kila aliyeliangalia kwa mara ya kwanza.
Hakuliona lile eneo likiwa linafaa, lakini yeye katika moyo wake Mungu alimwambia hapo kuna hazina yako. Ndio maana akaanza kuchimba. Kila aliyebeba hazina kubwa ndani ya moyo wake, Mungu huweka uwezo wa kuangalia eneo lisilofaa, alafu yeye akaona kuna kufaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Na binti yangu moja ni boss boss kwenye masuala ya mambo ya kale. Nikamuuliza, hivi wakati unafikiria kusoma degree ya mambo ya kale ulikuwa unawaza nini? Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna kaniambia, baba, ili hata darasani tulikuwa tuko watu wachache, ila mimi kila nikijiangalia kwenye selection zangu za chuo niliweka mambo ya inaitwa archaeology, sio archaeology, mambo ya kale. Lakini leo wakiitwa wataalamu kwenda kushauri bungeni au unapotokea kazi za consultant, lazima naye awepo. Maana yake yeye ndio shamba lake la mizabibu aliloliona. Wakati wengine wanaangalia kwenda kusoma sheria, wakati wengine wanafikiria kuwa kwenda benki, yeye alifikiria kwenda kusoma fuvu la kichwa la nani, anaitwa George nani, Old Divine nini? Praise the Lord. Nataka unielewe vizuri sana leo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana siku zote kile ukionacho wewe kinafaa kwa ajili ya kazi za mikono yako, kuna mwingine kinaweza kisifae. Kuna watu ni lazima wapasue miamba kwanza, wachimbe maandaki ili wengine wafuate. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sisi zamani tunaanza kuhubiri injili, umfuate binti umwambie I want to marry you. Anakuuliza, hey, what the source of your income? Unamwambia nahubiri injili, anakuambia, hey, tusubirie sadaka. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lakini leo kila nikikaa kusikiza mtu anataka kuolewa, mchungaji, natamani nipate mume ambaye ana hofu ya Mungu lakini ni mtumishi wa Mungu. Nasema kumbe soko limebadilika eh? Hata wazazi waambiwe kuna mtumishi. Baba, nimepata mume mtumishi. Ana kazi nyingine. Lakini tuko tuliojitosha tukasema hata kama wengine hawaoni hii field inafaa sana, watatuchape tu injili, kuna siku wataona kunafaa sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo Mungu huachilia mwangaza ndani ya moyo wa mtu aone ya kwamba ni lazima alipe gharama. Ndugu zangu, utambulisho wowote wa kujenga heshima ya shekeli kuna gharama. Heshima ya kuwa na shekeli hii ya Kaisari hii, Bwana Yesu asifiwe, kuna nini? Gharama. Lakini Mungu siku zote huweka uwezo ndani ya mtu. Mungu asingekuwa ameweka hazina na uwezo ndani ya huyu mtu, asingeweza kuingia gharama ya kutoa mawe. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana leo ukimwona mtu amefika mahali, mheshimu, mtamkie mema, kwa sababu hujui handaki lake amelichimbaje. Bwana Yesu asifiwe. Ukiona mtu anapambana, mtie moyo, kwa sababu hujui shida ya handaki lake. Bwana Yesu asifiwe. Hujui dhiki ya handaki yake. Kuna nyumba moja hivi nilishakaa wakati nasoma shule. Yule mama jirani alikuwa pale anakuja jirani, ikifika tu kodi imeisha asubuhi na mapema. Alikuwa anaongea, nyinyi hamjui, sababu vyumba vyake vilikuwa ni vile vya huyu analipa 50,000, huyu 70. Yaani kila chumba kina bei.
Akifika pale sasa, amjui mimi hii nyumba nimejengaje? Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtu mwingine anaweza akasema mbona hana huruma, kumbe yeye anajua gharama aliyotumia kujenga shamba lake la. Kwa chochote paka ukione kinafaa, kina gharama. Maandiko anasema akapanda ndani yake mzabibu ulio mzuri sana. Kwa hiyo alihakikisha ana mbegu ya mzabibu ulio mzuri sana. Maana yake hakupanda kisichofaa, alipanda kinachofaa. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa alihakikisha anapanda kilicho kizuri ndani. Maana yake Biblia inaposema kilicho kizuri, maana yake chenye ubora, chenye quality. Unajua kuna tofauti ya quantity na kwa huyo alikuwa na quality. Biblia hii inasema akamjenga mnara katikati yake. Akajenga mnara katikati yake. Walipokuwa zamani wakiwa na mashamba ya mzabibu, walikuwa wanahakikisha wanaweka mnara mrefu sana, ambao huo mnara ni kwa ajili ya kuhakikisha wana control, wanasimamia shamba la mzabibu liendelee katika ubora. Kwa unaweza ukaona mpaka muda huu furaha aliyokuwa nayo mpenzi wa mtu hapa, kwa sababu kwanza ameweka mbegu iliyo nzuri, lakini amehakikisha shamba lake amelichimba ndani sana. Maana yake alihakikisha anatengeneza katika udongo ulio mzuri sana. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani sasa uko kazini unahakikisha unafanya kazi kwa juhudi na kazi yako ina mbegu iliyo. Maandiko yanasema akachimba shinikizo ndani yake. Sasa ukisoma kwenye Biblia ya Kiingereza ili neno shinikizo, ukisoma ili neno Kiingereza anasema wine press. Sasa usifikiri shinikizo la damu. Praise the Lord. Amaanishi shinikizo la damu. Kuna kifaa fulani cha kukamua nini? Zabibu. Maana yake huyu mtu hakujenga tu, huyu mtu hakutengeneza tu shamba liwe na mzabibu, bali alijenga paka eneo la production. Alijenga paka eneo la uzalishaji. Unaelewa paka hapo? Yaani alijenga karabataya. Alijenga paka eneo la uzalishaji. Alihakikisha yani matunda yanapotoka tu yanaingia kwenye kiwanda cha nini? Uzalishaji. Hii wine press ni kifaa ambacho kinatumikaga kukamua nini? Zabibu. Kitoe nini? Maji maji ya nini? Ya zabibu. Unafikiri nakwambia mvinyo? Sasa unaweza ukaona ability aliyokuwa nayo, uwezo aliyokuwa nao. Huyu hakuwa mtu wa kawaida. Kama aliweza kuchimba handaki mahali palipokuwa pana mawe pakageuka pakawa mahali penye kufaa. Na anaposema kilimani hamaanishi ni juu ya mlima, anamaanisha shamba lake kila aliyekuwa anapita alikuwa anaweza akaliona, kwa sababu alitengeneza eneo lisilofaa likafaa kwa ajili ya shamba. Lakini hakuishia tu kutengeneza shamba. Maana yake yeye vision, ndoto aliyokuwa nayo, kila kinachotoka kwenye lile eneo, production, uzalishaji unafanyika hapo hapo. Kwa unaweza ukaelewa gharama aliyoitumia.
Maana yake alichokuwa anakitafuta hapa ni financial identity. Alichokuwa anatafuta hapa ni utambulisho wake kwenye eneo la uchumi. Kila mtu hapa ndani ya moyo wake kuna hazina Mungu ameiweka, ambayo hazina hiyo Mungu aliyoiweka ndio imebeba utambulisho wa uchumi wako. Haleluya. Biblia inasema akatumaini ya kuwa utazaa zabibu. Akatumaini ya kuwa utazaa. Maana yake tumaini aliyokuwa nalo ya kwamba kile alichokitengeneza kitaleta matokeo ya mazuri. Kwa hiyo pamoja amewekeza, tumaini lake lilikuwa ni kuona matokeo. Pamoja ulikuwa na mbegu nzuri ya kusoma, heshima ya mwisho haipo kwenye cheti, mzigo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Pamoja ulikuwa na mbegu nzuri, ukasoma namna ulivyosoma, lakini heshima ya mwisho ipo kwenye shekeli. Bwana Yesu asifiwe. Degree ni degree jameni, hata sisi tunazo. Masters ni masters jameni, lakini kuna kitu kinachoitwa matokeo ya kile ulichokuwa unafanyaje, ambacho ni fedha wapi? Ndio maana mzazi akiona umekaa nyumbani, cheki sasa, nimemsomesha lakini mpaka leo hana kazi. Rafiki yangu aliniambia Mushi ya kwamba yeye mtoto wake amempeleka Malaysia na mimi nimempeleka Malaysia, hana kazi mpaka leo. Amerudi yuko hapa nyumbani. Mzazi analalamika hivyo kwa sababu haoni shekeli ikiingia wapi. Ndio maana leo usipomtumia mzazi yeye atasema tu, no, mimi nilikwambia mama fulani, hizi hela. Ona leo kuna nini sasa? Hata tukumbuki. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Siku moja nilikuwa nasafiri airport. Kwa mambo ya kuunganisha ndege haya. Kuna ndugu yangu mmoja wa kabila letu huko. Yeye hana shule. Kwa hiyo yes you know haipo. Ila inabidi atembee na rafiki yake ambaye shule. Maana yake yeye mbegu yake imeenda kwa namna. Kwa hiyo kitu gani pamoja shule hajaenda lakini yuko kwenye hiyo status? Ni kwa sababu ndani yake kuna hazina. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna wale ambao mazingira hayakuruhusu waende wapi, lakini Mungu alihakikisha hazina yao inafanyaje. Na kuna wale ambao mazingira hayakwenda shule na bado shetani akawakandamiza. Na kuna wale ambao wameenda shule bado shetani akafanyaje? Siku zote vita ipo kwenye omega. Bwana Yesu asifiwe. Siku zote vita ipo mwishoni. Siku zote vita ipo mwishoni, ipo kwenye omega. Ndio maana huyu alikuwa na matumaini wakati anaanza na upako wa Alfa, alikuwa na matumaini. Anapoelekea kwenye omega, ukazaa zabibu mwitu. Maana yake zabibu zilizozaliwa hazikufaa. Amewekeza jinsi alivyowekeza, imefika saa sasa aone matokeo. Yaani fikiria, kuna mtu anakudai, umechukua mkopo benki, ukatengeneza sehemu ya uzalishaji, alafu ukawaambia paka ukifika mwezi wa 7 production itakuwa tayari ishatendeka, uzalishaji na mimi bidhaa zangu nazipaki hivi. Na siku zote benki wanapotaka mteja wanataka nini? Uhakika. Ukawatembeza, ukafunga mashine, alafu siku ambayo ndio ya rejesho la benki unaenda kucheki namna hii, unakuta zabibu.
Siku zote tafuta neema ya omega ya kuona matokeo, ya kuona matokeo. Kama ni kazini, unashangaa ile ofisi ilikuwa haieleweki. Neema uliyokuwa nayo ukakaa nayo kwenye ofisi, ofisi imetengenezeka vizuri, alafu unapigwa transfer. Yaani kipindi ambacho sasa unayekuja kumwachia nafasi anakunja nne, wewe ulitengeneza system nzima. Unajua kuna watu duniani Mungu amewapa neema ya kutengeneza vitu, alafu zabibu mwitu zinakuja kutokea kipindi ambacho itakiwa uone matunda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Yaani ni kama kwenye ndoa, mmeanza kwenye chumba na godoro la Dodoma, hata kitanda hamna, na stuli mbili na taa ya chemli. Siku ambayo maisha yamepanda ndipo siku Asha anatokea. Wewe siku zote una make, mwambia mume wangu hizi tuzihifadhi hifadhi, naye anakuambia kabisa kweli mke wangu tuzihifadhi hifadhi hivi, unajua. Alafu mmepambana, mmezitengeneza. Alafu sasa kipindi ambacho unatakiwa sasa hata muongozane kwenye gari. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu. Kipindi ambacho unatakiwa hata muongozane kwenye nini? Hata mwe mnatoka outing kula dinner. Ndio kipindi ambacho Asha anafanyaje? Anafanyaje? Kwa hiyo Asha ananunuliwa smartphone nzuri original, wala pambana na Chinese product. Asha hata anaulizwa hivi kusafisha kucha ni shilingi ngapi? Aenda kusafisha nini? Kucha. Wewe unapambana tu ujikate mwenyewe na topaz, ujisafishe mwenyewe. Asha anaulizwa hilo weaving la kushonea it is how much? Eh? Asha ukitokea msiba na anakatiwa tiketi ya ndege, wewe tu unatafuta kidea kiko wapi? Ni kidea au kinini inaitwa ile? Kinini kidia sio kidea, kidia Kidia iko wapi? Kipindi ambacho ulitakiwa uone uzalishaji ukiwa na, ndio kipindi ambacho zabibu mwitu anatokea. Wewe ukienda kuomba hela mpaka utoe maelezo. Asa akisema tunahitaji 300,000, tayari mwama unasoma. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kipindi ambacho ulitarajia uone matokeo kwa kile ambacho umekitengeneza, ndio kipindi ambacho matokeo hayaji. Huyu amewekeza kwa kadiri alivyowekeza, huyu amefanya kwa kadiri alivyofanya. Nilikuwa namwombea mtu anaendaga, yani yeye ni anaambiwa kuna mkoa mpya unaanzishwa, anaenda kufungua branch, anaanza kwa kustruggle. Kipindi tu branch inakaa vizuri, anatofautiana lugha tu, anapewa barua, anahamishwa. Kwa hiyo haragi nini? Hakuna matunda ambayo anaweza akayaona. Wakati tunaomba na paka anakuja kwangu, amefika mahali amekata tamaa. Sasa watu wengine wakifika hatua hii kwamba amepata zabibu mwitu, anakimbilia kwenda kulima parachichi. Una uhakika gani kulivyogoma kwenye zabibu, kwenye parachichi kutakubali? Mwingine ndo anaamua kuacha kazi. Una uhakika gani? Na mimi nawaambiaga watu, Ni rahisi kupata kazi ukiwa ndani ya kazi kuliko kaacha kazi ukatafuta. Biblia inasema, na sasa enyi wenyeji wa Yerusalemu, nanyi watu wa Yuda, amueni na wasii kati ya mimi na shamba langu la mizabibu. Wakati anaenda kutengeneza, hakuwafuata watu awaambie amueni nikalime au nisilime. Kwa anakimbilia kwa watu waamue. Anasema, je, ni kazi gani iliyoweza kutendeka ndani ya shamba la mizabibu nisiyoitenda? Unajua kuna saa vitu vinaharibika, kuna saa una experience spirit of failure mpaka unajiuliza ni kipi ambacho sijakifanya. Kuna kipindi nililima shamba la mihogo zamani, sio sasa hivi. Sasa hivi siwezi kujisumbua kabisa, siwezi kujisumbua kabisa. Unagonga injili mambo hayaendi, unamwacha nitafute nini? Activity. Tumetoka mbali jamani. Nikaenda kulima shamba la mihogo. Tena hiyo shamba nilienda kununua nikiwa niko na Pastor Sunbella. Nilipeleka kule tukaenda tukanunua shamba. Ile miogo hata mmoja wa kutafuna. Wakati tu iko vizuri, ndipo ng'ombe wakaenda. Aliyekuwa anasimamia ananiambia, mimi niliamka asubuhi nikakuta hamna. Mingine miogo imeng'olewa, imeibiwa, mingine ng'ombe wakaja waka. Nikajiuliza ni kazi ipi nisiyoitenda? Siku zote vile ambavyo tuna invest na adui naye ana invest kukuangalia kile ambacho nakiwekeza. Unajua the big problem ya watu sio kuanza. Watu wengi wanaanza kwa gharama, wanaanza katika hali iliyo ngumu, alafu dakika ya mwisho vitu vinaharibika, vitu vinaharibika, vitu vinaharibika, vitu vinaharibika. Biblia inasema, anauliza ni kazi gani ambayo haikuitenda? Na mimi nakuuliza, huyo aliyechimba handaki akatoa mawe, akapanda mbegu iliyo nzuri, akaweka paka mfumo wa ulinzi kwenye lile shamba, akaweka paka eneo la uzalishaji. Na mimi nakuuliza unayenisikiliza muda huu, je, kuna kazi ambayo hakuitenda? Hebu jirani yako, je, kuna kazi ambayo hakuitenda? Basi nilipotumaini ya kuwa litazaa zabibu, mbona lilizaa zabibu mwitu? Maana yake tumaini aliyokuwa nalo ni kwamba litazaa zabibu nzuri. Anauliza, maana yake tayari moyo umeshaingia kwenye stress, tayari moyo ushaingia kwenye depression. Sasa kipindi hiki ndiko nyumba yako uliokopea benki, benki hao hapo, alafu unamwambia afisa mkopo. Afisa mkopo, wakati unakopa na rafiki yako, rejesho likishindikanika sio rafiki yako. Umeenda kukopa kwa fulani, kipindi unarejesha rejesha mko vizuri, kile kipindi cha kupiga penalty ndio changamoto. Leo nilikuwa na one on one, mzee mmoja akaniambia alikopa milioni 125. Sasa hivi deni lake libakia milioni 160, na hela aliyolipa mpaka sasa hivi ni zaidi ya milioni 600, na tayari benki wameshamtembelea. Kwa sasa hivi analala kwenye ile nyumba kwa sababu tu ya stop order ya wapi? Ameshauza kila asset. I'll show you kwenye scripture. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema, haya basi sasa nitawaambieni nitakalolitenda. Shamba langu la mizabibu nitaondoa kitalu chake, nalo litaliwa, nitabomoa ukuta wake, nalo Litakanyagwa. Maana yake hatua ya mwisho ni kwa mikono yake kwenda kuharibu kile ambacho alikiwekeza. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka uelewe kwa sababu shughuli ya wiki ijayo ni nzito. Hivi kwanza wangapi paka hapa ushajiona, yani ushajiona kwamba ulifungua duka kwa mbwembwe zote, umeshalifunga? Ninawaambiaga watu, leo ukiona mtu amekudhulumu, jua kosa sio aliyekudhulumu, issue iko kwako. Narudia tena, ukiona mtu amekudhulumu hivi, wewe angalia saiko yako. Yaani saiko yako utakuta wote mna madeni. Kwa utakuta kwenye saiko yako siku umepata hela, rafiki yako mnaelewana sana anakuambia nimekabwa wapi? Kwa hiyo unafanyaje? Angalia saiko yako. Angalia saiko yako. Leo unakuta mtu amestaafu, ametumikia nchi vizuri, anapata kiinua mgongo. Alafu angalia saiko ya familia yake sasa. Yaani siku tu kiinua mgongo kimeingia. Unajua kiinua mgongo ni hela ya faraja. Sasa kuna wengine hata kiinua mgongo ndio anze tena kulimia hapo. Kwa siku tu kiinua mgongo kimeingia, ndipo inatokea nini? Shida. Yaani kiinua mgongo yenyewe inaitwa kiinua, ndipo shida anafanyaje? Huyu anasema ataliharibu. Anasema nami nitaliharibu, wala halitapogolewa wala kulimwa, bali litamea mbigili na miiba, nami nitayaamuru mawingu yasinyeshe mvua juu yake. Maana yake alifika mahali ambako hope, tumaini halipo tena. Kwa nini amtumaini halipo tena? Amewekeza kadiri alivyoweza. Huyu ambacho alikuwa hakijui, nyuma ya vitu kuharibika palikuwa pana sababu. Nyuma ya vitu kucorrupt kwa namna ile palikuwa pana sababu. Alikuja mtu mtumishi, nyumba tayari wanapiga mnada saa 6. Nikamwambia mnada saa 6. Akaniambia mke wangu ndani analia, watu ndani analia. Kaambia tuombe. Fikiria gorofa ipo location nzuri hiyo nyumba, alafu wanataka waje wapige nini? Mpaka muda huo mbili washazipiga mnada tayari. Kwa hii ni ngapi? Alafu mtumishi anakuambia tuombe. Wakati tunaomba, roho ikainuka ikasema hawa kwao watoto wa kiume wa pili waga hawatakiwi kufanikiwa. Sasa yeye amefanikiwa tu kidogo, amejenga nyumbani kwao. Amejenga nyumba nzuri kabisa ya bati, mafundi aliyotoa huko Dar es Salaam, kamnunulia mzazi wake gari. Kwani Tunaomba, tumaliza kuomba bado kama masaa mawili. Nikamwambia una mwanasheria? Akaniambia nitoe wapi mtumishi, sina chochote. Nikamconnect na mtu nikamwambia msaidie. Ndio dakika ya mwisho mnada haukufanyaje? Haukufanyika. Na mpaka leo bado wako kwenye ile nyumba. Siku zote unapofikiria kuona zabibu nzuri, kuna roho pia inafikiria kuzuia zabibu yako isiwe nzuri. Siku zote unapofikiria kusomesha mtoto ili alete matokeo mazuri, hakuna mzazi anayesomesha mtoto alafu anategemea mtoto wake aje amesuka wa kiume, aje anasema aje ameharibika. There is no any parent in this world. Hakuna mzazi yoyote anayepanda mbegu nzuri ya elimu ya maarifa kwa mtoto anayetegemea matokeo yasiyofaa. Ila waga kuna roho nyuma. Kwa huyu ambacho mpenzi huyu alichokuwa hakijui ya kwamba nyuma ya kustruggle kwake, nyuma ya uharibifu uliotokea kulikuwa kuna sababu. Ndio maana unapofika hatua kama hii usijilaumu. Watu wengi wanapofika hatua kama hii wanajilaumu, wanaona work done is equal to zero. Lakini mimi nakwambia work done is equal to sio zero, kwa sababu kama uliweza kutengeneza, maana yake kilichokuwa kinatafutwa ni matokeo. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana nimesema upako wa Alfa watu wengi wanao. Changamoto ipo kwenye upako wa Omega, na katika upako wa Omega ndiko kuna ongezeko. Katika upako wa Omega ndiko kuna ongezeko. Ndio maana kuna watu wanajituma kipindi ambacho wanataka waone zabibu nzuri, wanaumwa. Kwa hiyo kwa kuwa wao ndio walikuwa wana ndoto, kwa wanakuta ya kwamba kuumwa na kufa premature death. Wengine hawafi premature death, ila wanakuta ya kwamba biashara imeharibika, kazi imeharibika, kila kitu kimeharibika. Kwa nini? Kuna roho nyuma ambayo siku zote wewe ukifikiria mbali na yenyewe inafikiria mbali. Huyu alitengeneza shamba la mzabibu, aliweka kila kitu, na kama angefanikiwa angebeba utambulisho wa fedha. Kama angefanikiwa angekuwa katika maisha yaliyo bora. Simama kwa miguu yako. Wiki ijayo, Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo tutakuwa tuna maombi, na maombi ya wiki ya ijayo yanaitwa fungua njia. Bwana Yesu asifiwe. Sasa watu wengi tunatafutaga mvua njia ya kwanza. Wiki ijayo tunaitafuta njia ya Omega. Tunaitafuta njia ya Omega. Tunaitafuta njia ya Omega. Kwa wiki ijayo tutapita katika njia ya Omega. Na siku zote tunatafutaga njia ya Alfa, lakini tutaanzia Alfa tutamalizia Omega. Amen. Wangapi wanasema mtumishi, injili ya leo inanihusu? Kazini unawajibika wewe. Hata siku moja cheti cha wafanyakazi bora hujawahi kupata. Safari za kikazi umeenda sana, umeenda Tanga kuwakilisha ofisi, wafanyakazi wenzako wamefiwa. Bwana Yesu asifiwe. Nilikutana na mtu mmoja akaniambia nimechoka, nafikiri nihamishwe tu idara. Nikamwambia kwa nini? Akaniambia kila bosi ambaye waga ananiahidi nitapanda, unapofika wakati huo bosi anahamishwa. Nikamwambia una mzabibu mwitu wewe. Wiki ijayo, Bwana Yesu asifiwe. Wiki ijayo chochote kilichopo nyuma ya Omega yako kwenye uchumi, damu ya Yesu na Mungu aliye hai ataenda kushughulika navyo vyote. Amen. Amen. Nimekuachia hii kaitafakari. Wiki ijayo tutakuwa na maombi maalum. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Lete, hebu fanya injili njema. Bwana Yesu asifiwe. Unamjua kuna mtu ashakwambia sana, una 100,000 ya karibu hapo, mlete kwenye maombi ya uchumi. Una 200,000 ya karibu hapo, mlete kwenye maombi ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Mimi nakwambia 99 ya mateso ya watu ya uchumi, Ni issue ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Ni issue ya hii unapanda unashuka. Ni issue ya nini? Ni issue ya nini? Ya kiroho. Hii unapanda unashuka, unapanda unashuka, ni issue ya kiroho. Amen. Kwa wiki ijayo mlete mwenzako. Bwana Yesu asifiwe. Tutakuwa tuna maombi maalum kwa ajili ya uchumi. Bwana Yesu asifiwe. Kwamba hii roho hii ambayo inakufuatilia nyuma, na hii roho haiogopi unanena kwa lugha, haiogopi ukiomba hapa paka jengo linatingishika, aliangalii vyote. Bwana Yesu asifiwe. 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 Hii roho haiangalii unafunga sana, bali hii roho dawa yake ni kuondolewa ili uwe salama katika jina la Yesu. Ngoja niwaambie kitu jamani. Kanisa tufike mahali tupambane na hizi vurugu vizuri. Ifike mahali tuache fulani ananiloga. Nimeenda kwenye maombi nimeambiwa nikashangazi kangu kana wivu. Wewe pata ufunuo, weka kazini, wakuachie, songa mbele. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu kuna baraka lazima tuzipate, alafu lazima tuwasaidie wao. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mzigo lazima uingie, tuwalipie ada watoto wao ili wauone wema wa Bwana wakiwa bado wako hai. Hey, mimi yani yule yule. Jana nilikuwa kwenye ofisi moja kikao. Sasa akaingia boss mmoja akasema, mchungaji sasa salama. Ile kamishna akaniambia, wewe mchungaji bwana. Wapi? Nikamwambia, mimi nyumbani mimi toka tu mama yangu aanze kusali hilo kanisa. Makanisa la kiroho huko. Mimi nimeambiwa mimi namloga, ndo naumwa sababisha mimi naumwa kansa, yeye anaumwa kansa ili mimi nifanikiwe. Sitaki kabisa hayo makanisa. Ifike mahali tujue kweli ya Mungu. Na tunapoijua kweli ya Mungu kwa namna hii, tuingize kae, tuingie nayo kazini. Mimi nachoamini, kweli ya Mungu ikiwepo, giza haliwezi kukaa. Na mimi nachoamini, giza likiondoka kwenye moyo wa mtu, upendo ujaa ndani ya moyo wa mtu. Na upendo ukijaa ndani ya moyo wa mtu, tunda la upendo ukusanya. Na litakapokusanya, wataona ukuu wa Mungu uliye naye. Kwa tofauti ya kuwa na Mungu ukiwa hauna hela, na kwa tofauti ya ukiwa na Mungu na hela ikiwepo. Chukua maneno yangu, mimi nakwambia. Mimi nimehubiri nikiwa sina shilingi. Najua adha yake. Na najua raha ya kuhubiri injili, sina mawazo ya kwenye friji na kwenye freezer. Msosi upo au? Bwana Yesu asifiwe. Sina hela, nimevaa suruali, kumbe suruali ishachoka. Napiga hivi. Na yeye ikasema raha. But God, He is a good God, I'm telling you. I'm telling you, God is a sweet God. Baada ya hapo unaenda kuhubiri mahali, unashindwa hata kuruka hivi kufurahia injili. Unahofia, hilo nilovaa nayo mwaka wa 7 huu. Nataka tujiweke wakfu kwa ajili ya maombi ya wiki ijayo. Amen. Nyosha mkono wako juu kwenye sadaka. Sema asante Yesu kwa wingi wa rehema zako na kwa wingi wa fadhili zako. Asante kwa ajili ya neno hili. Mungu, unajua sababu kwa nini umeliachilia kwenye majira haya. Kwa nini umelifanya kwenye majira haya? Mungu, unajua sababu kwa nini umeliachilia kwa wakati huu. Kwa nini umeliachilia kwenye majira haya? Ninajiweka wakfu kwa ajili ya maombi ya wiki ijayo. Kwa ajili ya maombi ya wiki ijayo. Mkono wako utakapopita Kwa ajili ya kukomboa, mkono wako utakapopita kwa ajili ya kunifungua, mkono wako utakapopita kwa ajili ya kuniweka huru, pasibakie roho yoyote, pasibakie tatizo lolote, pasibakie shida yoyote. Ule mkono wako Bwana ulio hodari, ukomboao, ututoao kwenye mateso. Wiki ijayo siku ya Jumanne, Bwana ukanihamishe kwenye haya mateso yaliyonitesa kwa habari ya uchumi wangu, kwa jina la Yesu. Bwana akubarikie na akulinde, akuangazie nuru za uso wake na akufadhili, akuinulie uso wake na akupe amani. Amen. Mungu awabariki. Tendeni kwa amani ya Bwana. Amen.